Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu dhidi ya Israeli. Hao wa Midiani na Waamaleki walikuwa wanakuja wanachukua mali za Waisraeli. Waisraeli wakawa wanajificha milimani. Utaona hiyo mstari wa kwanza hadi wa 6 hadi wa 7. Wakawa wanajificha. Na katika hali hiyo ni hawa wa Midiani wakawa wanakuja wanachukua ng'ombe, wanachukua kondoo, wanachukua mali, wanachukua mazao. Israeli, Biblia inasema hawakubakiwa na riziki ya aina yoyote. Ninapotazama hii naiona hali ya Wakristo wa Tanzania. Mungu atusaidie. Hali ya uchumi wa Wakristo wa Kitanzania iko chini sana, iko chini. Watu wanaishi kula, kuvaa, kodi, hasa hao walioko mjini, kula, kuvaa, kodi. Hii ni kama utumwa. Mungu atusaidie. Naelewa kuna Wakristo ambao wako vizuri, lakini wachache, wachache sana ambao wako vizuri kiuchumi. Hawa akina Mheshimiwa Gwajima na wengine hawa. Lakini watu wengi wako hoi kiuchumi. Wamidiani wanakwea na ng'ombe zetu, wanakwea na kila kitu. Naliamsha kanisa la Tanzania, tuombe. Ombea kanisa. Lakini hawa Israeli katika mstari ule wa pili ni kwamba walitenda dhambi. Walipotenda dhambi ikawa ni tatizo, ndio Wamidiani wakatawala, na leo Wamidiani wanatawala. Mwenye ufahamu na aelewe hili Roho wa Mungu anasema. Kwa hiyo kilichopo sasa, Wamidiani walipokuwa wanatawala na hao wana wa mashariki, Mungu sasa akamtuma, walipomlilia Mungu, wakamlilia Mungu, walipomlilia Mungu, Mungu akamtuma Gideon. Na aliamsha kanisa la Tanzania, tumlilie Mungu. Na niainishe roho moja inayosumbua. Roho moja inayosumbua kanisa la Tanzania. Maana kanisa la Tanzania lina uwezo wa kufanya mambo makubwa, wonders katika nchi hii. Kanisa la Tanzania, hasa ya makanisa ambayo ni makubwa makubwa, yako vizuri kiroho. Mungu awabariki sana, mnafanya vizuri bila hata kuyataja. Lakini niseme kuna roho ya Kaini. Roho ya Kaini iko ndani ya kanisa la Tanzania. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu hicho cha kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Mungu anamwambia Kaini, sasa we Kaini ukifanya vyema si utakubaliwa? Lakini sasa hayo unayofanya Kaini hayaeleweki, hayo unayofanya Kaini sio mazuri. Ukitenda vyema utabarikiwa.